Wasilisha kazi za nyumbani mula huu.
Eh? Nisamehe, sikuileta. Samahani.
Mwalimu. Samahani, mi nimechelewa.
Watukutu, nendeni mkasimame pembeni. Tuanze masomo.
Darasa limemalizika, tunaweza kurudi nyumbani.
Mwalimu alionekana kukasirika sana.
Ndiyo, GuLi abadili tabia yake.
Hakuna njia yoyote ya kumsaidia?
Hamna shida kabisa. Mwalimu, nina njia ya kufanya GuLi asisikilize.
Sogea, sogea ama sivyo nitawapiga. Kweli ni wanyonge.
GuLi, sharti upe msamaha.
Ah, ala, kwa nini hawakusimama vizuri?
GuLi, ukifanya hivyo tena ukuta wa kivuli utakuadhibu.
Ah, ukuta wa kivuli ni nini?
Kuna mtu anavunja sheria. Mkuu atamfunga kwenye ukuta ulio nyuma ya ubao wa matangazo.
Lakini kuna uhusiano gani na kivuli?
Ukifungwa huwezi toka, kitabaki tu kivuli kwenye ukuta.
Ah, ananitisha sana huyo mkuu mkongwe, ananitisha sana mimi.
Mimi ni GuLi, siogopi kitu, niogope ukuta moja.
Ya, hichi si kivuli cha naonao.
Ah, oh Mungu wangu, sababu jana alifanya kuchelewa, hivyo ndio mkuu aliamua ku...
Hadithi ya ukuta ni kweli.
Inatisha sana. Ukuta wa kivuli ni kweli. Na unaoshafungwa.
Naona ukweli alifunga katika ukuta wa kivuli. Yeah.
Niache mimi, niliokota wa kwanza.
Hii ni sote tulikuwa pamoja.
Aya, niliokota wa kwanza basi ni yangu.
Msigombane.
Haikuhusu hata kidogo.
Basi mpe mwalimu.
Mkorofi wewe, unathubutu kumdhulumu JiMi.
Hao utafanya nini?
La haula, msipigane. Aki msipigane, msipigane.
Wewe.
Paka mwitu na chui, mbona mnapigana? Mnajua kupigana kunavunja sheria ya shule. Kasimameni kwenye ubao wa matangazo.
Paka mwitu anaaibika vile vile, lazima niende kumcheka.
Mwanafunzi GuLi, somo linakuchekesha namna hii?
Hapana mwalimu, mimi naumwa na tumbo, naomba kwenda msalani.
Unaumwa tumbo, nenda haraka.
Paka mwitu na chui wako wapi? Eh? Ala, hii haiwezekani.
GuLi, hufanyi kazi za nyumbani?
Nitafanyaje? Hujui leo ninaumwa na kichwa.
Mimi nakumbuka ulisema wewe ni tumbo.
Unasema nini?
Hapana, ninafanya kazi, usipige kelele.
GuLi, wewe baki, wengine mnaweza kurudi nyumbani. GuLi, leo usipomaliza kazi za zamani basi huwezi kuondoka.
Giza limeingia na ninatakiwa kurudi nyumbani. Bado sijaandika hata neno moja. Ah. Eh? Eh? Nani anafanya ukorofi? Nitakupiga vibaya sana wewe. Kulitokea nini? Usiitishe.
GuLi, ulijifanya mgonjwa kwa dhulumu wenzako na kutofanya kazi nyumbani.
Wewe ni nani? Usiige mashetani.
Mimi ni mkuu wenu, nitakufunga ndani ya ukuta wa kivuli.
Mkuu, nimekosea, samahani, nitarekebisha tafadhali.
Unaahidi kujirekebisha?
Ndiyo, na hapa. Nyinyi ama mmekuja kunichukua? Bado nina uhai.
Maumivu makubwa.
Ni ndoto tu, afadhali nilijua ni ndoto. Nilijua ni ndoto tu. Kama ingelikuwa ni ukweli basi ningestuka sana. Kwani haikuwa ni ndoto tena? Mkuu wa shule, naahidi kurekebisha tabia yangu. Mwalimu, ninasoma. Jua linatua hadi upande wa mlima.
Sasa nitatangaza tuzo la maendeleo ya muhula huu ni GuLi.
Kwanza nataka kumshukuru mkuu wa shule.
Bila asante GuLi.
Paka mwetu wewe. Wewe ni mbaya, ulinichezea, nitakupiga vibaya sana.
Sisi pia